Bwana asifiwe tena. Karibu sana katika siku ya leo, tukiwa karibu kikomo cha makambi yetu ya 2024. Karibu sana wageni na wenzetu, nyinyi nyote mumekaribishwa kwa ajili ya kutamatisha makambi yetu ya mwaka huu. Kabla hatujaendelea, sijui kama kuna wageni katikati yetu, mgeni yote ametutembelea siku ya leo, tumkaribishe. Haya, naona wageni hawako, lakini tukiondoka tafadhali tualike wageni. Kesho ndio kilele cha makambi haya, tuwe na wageni ambao watakuwa hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Kwa wakati huu ningependa kuwakaribisha wale wote ambao wako na sadaka ya makambi jinsi ilivyohimishwa. Naamini wengine walioleta jana, na kama kuna wengine siku ya leo, hii ndio wakati wa kutoa shukurani zetu kwa Bwana kwa ajili ya saka na sadaka za makambi yetu ya 2024. Kwa hivyo ningekaribisha choristers mkuje hapa tuimbe wimbo moja tukikaribisha wale ambao wako na sadaka ya makambi. Wale ambao wengine walileta jana, na kama huko na yako leo, tafadhali hii ndio wakati wa kuleta sadaka hiyo ya makambi. Camp offering.
Sikieni neno la Mungu wetu, zileteni zaka kwa hazina, leteni na mioyo yenu yote, ni baraka itakuja. Zileteni zaka kwa hazina, haijalishi sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu kwako, uzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kwani jaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kwani jaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushukuru Bwana na moyo wote unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kwani jaribu sasa nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa.
Ambao mmetoa sadaka zenu, msimame kuja pande tu. Tunaomba tukiwa pamoja. Songeni, songeni, msiwe na wasiwasi. Hatujafunga matoleo, kwa hivyo kama hukupata nafasi kuleta siku ya leo, hata siku ya kesho una nafasi ya kuleta. Sadaka hizo ni za kutoa shukrani kwa Mungu kwa kazi ambayo amekutendea katika maisha yako tangu mwaka uliopita makambi yale, na amekuona ukipita katika changamoto mpaka siku ya leo. Kwa hivyo nataka kumwalika Pastor Matundura akuje apate kutoa ombi kwa ajili ya hawa ambao wametoa siku ya leo.
Baba na Mungu wetu, tunakushukuru sana. Watu wako hawa wamerudisha shukrani kafara zao kwa yale ambao umewatendea makubwa sana. Na hata wengine walitoa. Wengine tena wataenda kujitayarisha na kuongea na familia kwamba watafanya nini kwa ajili ya kazi yako. Kwa hivyo hata wote wanapojiandaa Kristo Yesu, tunaomba kwamba kila mmoja aweze kung'ang'ania mibaraka ya mwaka huu. Maana hivi sasa mbele hatujui kwamba kutaenda namna gani. Tusipoenda na wewe Kristo Yesu, mambo hayatakuwa sawa kwetu. Tunaomba kwamba uweze kuandamana pamoja nasi. Basi kabariki watu wako wote ambao wameingia katika nyumba hii itwayo katika jina lako, na wote wale ambao wametoa vichache tu kwa vile vingi ambavyo umewabariki kwazo. Kristo Yesu, naomba kwamba uwabariki zaidi, wasije wakahesabu kwamba ni hasara kutoa, lakini wakaona kwamba ni faida na kuna manufaa kubwa sana. Hivyo naomba kwamba uweze kuwabariki kwenye wanapata mapato yao. Kama ni business uweze kuwainua. Kristo Yesu, wale ambao wanaenda kazi, kama ni cheo waongezee, wape afya nzuri, wafanyie vizuri, wafungulie milango ile shetani amefunga katika maisha yao. Wacha kila mtu akapata nafasi ya kukiri na kutoa ushuhuda kwamba kweli nimeona mkono wa Mungu. Asante, maana utatenda zaidi. Tubariki sote katika makambi haya. Tumeomba katika jina lako Kristo Yesu mkombozi wetu.
Bwana awabariki nyote. Naweza kukaa.
Wasafiri wa mbinguni na wasalimu nyota, mjambo. Hebu tusalimiane kwa hewa, mjambo. Asante sana. Wakati huu ni wakati mzuri ambao tunaenda kusoma neno, na tutapata neno hili kutoka kwa theme verse yetu ambayo ni Zaburi 77 fungu la 13. Zaburi 77 fungu la 13. Na ninasoma: Ee Mungu, njia yako hii katika utakatifu, ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Tarudia. Ee Mungu, njia yako hii katika utakatifu, ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Hebu na Mungu abariki somo hili. Tutasimama na wimbo namba 171, na ninaomba choristers tafadhali muje mtuelekeze. Tusimame sote.
Umeanzisha Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha? Tutasimamaje usiku ule, siri zetu kila mmoja zafunuliwa toka vitabu, Yesu atusaidie. Tutasimamaje sote katika siku kuu ile? Dhambi zetu zitafutika ama zitatuangusha?
Jinsi tulivyo, hebu tunatuombe. Baba na Mungu wetu, imekupendeza katika siku ya leo ya Ijumaa kutukusanya hapa kwa ajili ya kukuabudu. Tumekuja tukiwa na wingi wa shukurani kwa makuu ambao umetendea kila mmoja wetu katika maisha yetu. Ni kweli kwamba tulikuwa hapa wengine katika mwaka uliopita kwa ajili ya makambi, na tena umeona ni vyema ukatuongoza katika mwaka huo mzima, na leo hivi tuko hapa tumekusanyika kwa ajili ya kufurahi, kukushukuru na kusujudu kwa sababu ya wema wako. Asante kwa sababu umekusanya wengi, hata wageni wetu ambao walioalikwa wamekuja na tumeonana, na kweli umewatuma na neno ambao walilete kwa ajili ya makambi haya. Tuwaomba kila mmoja wao umulinde siku zote atakao kuwa hapa, hata kesho tutakapofika kilele cha makambi haya, wengi watakaporudi makwao, tuwawaombea Baba upate kuwaongoza. Wakati huu ni wakati ambao tunaingia katika masaa matakatifu. Kwa hivyo twamuweka mtumishi wako Pastor Paul atakaposimama, nena nasi kupitia kwake, gusa midomo wake na kaa la mbinguni, ili neno litakalo toka kwa mdomo wake lituguse mioyo yetu na lituchome kweli, ili ya kwamba tujiandae sisi zote kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili. Jina lako litukuzwe, ndilo ombi letu katika jina la Kristo aliye Bwana wetu. Naomba kabla pastor hajaingia, kwaya yetu ya Ziwani, tafadhali mkuje kwa wimbo, muandae pastor kwa ajili ya maombi.
Siamini utupe
Song.
mkono tulio wasafi kusikia sauti ya upole.
Semaje kwa kwaya? Asante sana na Mungu awabariki. Wakati huu ni wakati ambao sasa wa kipekee tunahitajika kuweza kujiandaa kwa sababu ya neno. Na nataka kuchukua nafasi kumkaribisha mgeni wetu Pastor Paul Semba kwa sababu ya kuja watuletee ujumbe. Wangapi wanaungana nami kukaribisha Pastor? Asante sana. Karibu mchungaji.
Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Tunashukuru leo tuko siku ya sita ya juma, lakini ndani ya siku kuu ya vibanda, makambi, ambayo katika kalenda ya Kiebrania ndiyo siku kuu ya mwisho katika zile saba. Mwaka katika kalenda ya wokovu inaanza na Pasaka, mwezi wa Abibu, ambayo inamaanisha tunaanza kuishi kwa kafara ya Yesu. Halafu inakuja sikukuu ya mikate isiyochachwa ambayo inaanza tu baada ya Pasaka, kesho yake inaanza wa siku saba. Chachu inachachua. Anatufundisha watu wanaookolewa na Kristo wanafundishwa maisha yao yasiwe na dhambi. Baada ya hiyo inayokuja ni sikukuu ya kutikisa mganda. Hizi tatu zilikuwa zinafanyika kwa mfatano, kwa tukio ambalo linawatoa nyumbani mpaka Yerusalemu. Zote tatu hizi zilikuwa ndio sikukuu tatu katika mwanzo wa mwaka. Halafu wanarudi nyumbani, wanakuja sikukuu ya Pentekoste ama sikukuu ya majuma, siku 50 baada ya sikukuu ya kutikisa mganda. Na hii ndio sikukuu ambayo inagawa tatu mwanzo wa mwaka na tatu mwisho wa mwaka. Pentecost, ambayo ina renew the covenant, inawaunganisha na Bwana. Halafu ndio sikukuu ambayo inawaelezea Yesu ni mfalme, inawaonyesha wao ni taifa la agano, watu wa miliki ya Mungu. Pentekoste. Halafu wanaenda tena mpaka wanasubiri katika mwezi wa Tishri, kalenda ya Kiebrania, ambako ziko sikukuu tatu zinazofuatana na zilikuwa zinawaleta. Hilo ni tukio la tatu kutoka nyumbani. Ya kwanza ilikuwa sikukuu ya kupiga baragumu, na hiyo ilikuwa ni kuandaa sikukuu ya upatanisho iko mbele, Yom Kippur. Kwa hiyo ikimalizika sikukuu ya kupiga baragumu, ndipo inakuja sikukuu ya upatanisho. Na watumishi wa Mungu wameielezea hapa, ambayo inafanyika mara moja kila mwaka na inafanywa na kuhani mkuu. Kesho tutakuja kuiona hiyo, angalau kwa muda huo mfupi, ina nini hasa hiyo ambayo ndio tunaambiwa imeanzishwa hukumu mbinguni. Tutasimamaje huko? Majina yetu yanapimwa na kila kitu. Maana ndio inatuonyesha Kalvari haikukamilisha isipokuwa anachofanya sasa hivi. Na kwa nini ilibidi aje Kalvari halafu ndipo aingie patakatifu? Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa ya pili.
Katika awamu ya zile tatu za mwisho, na ya tatu ndiyo hii sikukuu ya vibanda. Hii walikuwa wanasherehekea kwa furaha kwa sababu dhambi zao zote zimesamehewa, na kwa sababu hiyo ilikuwa inawakumbusha wema wa Mungu mwaka mzima uliopita. Ndio maana unasikia kuna utoaji kwamba Mungu alikuwa mwema mwaka mzima, amekuwa mwema kwa Israeli miaka 40 jangwani, na amekuwa mwema mwaka uliopita, sikukuu ya makambi. Lakini ya pili ilikuwa inasonda kidole mbele, kuja kwa Masihi, kuja kwa Yesu. Na mtu anapofanya sikukuu ya vibanda anaamshwa akili yake, Yesu anakuja. Maana yake ni kwamba kukaa kwenye vibanda ilikuwa ni kuwakumbusha wanasafiri, wanaenda kukutana na Masihi. Kwa hiyo ilikuwa ndio ya saba katika kalenda ya Kiebrania, na ndio tuko nayo hapa, ambayo wewe na mimi tuko hapa, unakumbushwa Mungu aliyekuwa pamoja nawe katika mwaka huu tunaokwenda kuumaliza katika kalenda ya Kibiblia, lakini pia na kwamba tunangojea kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo ni sikukuu ya pekee inayotuachisha na dunia na inayosementi imani yetu, Yesu yuaja tena. Na hivyo katika kutumika, katika kufanya hiki na kile, Yesu yu mlangoni. Kwa hiyo inaenda kuisha sikukuu hii hapa Embakasi. Naamini Mungu atakuwa amerejesha maana halisi ya sikukuu hii, na maisha yetu baada ya sikukuu hii yatakuwa tofauti. Ameamsha tena upya kwa nini tuko sasa hivi hapa duniani. Leo nitakuwa ninamaliza hii ambayo ni kile chumba cha kwanza. Unajua sijaingia hata chumba cha pili, kwa chumba cha kwanza ambayo ilikuwa ni huduma kila siku. Somo letu lina kichwa kinachosema patakatifu na kutakaswa, Sanctuary and Sanctification. Jana nilizungumza forgiveness, msamaha, nikazungumza justification, kuhesabiwa haki, nikazungumza reconciliation, kupatanishwa, nikazungumza redemption, kukombolewa, halafu ndipo nikafanya summary salvation. Mtu anasema I'm saved. Nikasema hivi, nimeacha terminology moja kwenye hiyo orodha. Nikasema leo tutaiangalia, na hii ni sanctuary katika muktadha wa sanctification. Sanctification ni nini? Utakaso ni nini? Kutakaswa ni nini? Kwa sababu kutakaswa ni verb na utakaso ni noun. Nini maana ya utakaso? Tunaposoma ile Zaburi 73:13, njia ya Bwana i katika patakatifu. Ndio unaona version zingine zinasema holiness, zingine zinasema holy place, zingine zinasema sanctuary. Lile neno kodesh ama kodeshim ama mikdash ni katika zinapo zile nani maneno yanayounganika unganika pale, lakini the root word kadosh ndio linaleta hiyo mik kadoshim ama kodesh, maana ya state. Kama inakumtu ameshafanyiwa inakuwa ana state ile ya kuwa holy, ina change kidogo tu baadhi ya maneno, lakini The root word ni lile lile, ama kama limetumika kama verb unaliona hapo hilo hilo neno, ama kadash ama kadosh in Hebrew. Hilo neno ndio unaliona kwenye Greek linatajwa kama, lina maneno mawili katika Greek. Moja ni hagion. Kwa hiyo ukizungumza habari za Roho Mtakatifu unasikia neno hagios, kwa maana ya ni nominative yake, kwamba anakuwaje? Anakuwa hagio. Hagio ndio maana ya holy. The matos hagion, the Holy Spirit. Kwa hiyo hagio, holy. Lakini neno jingine ambalo linatumika katika Kigiriki ni neno linaitwa sken. Ndio unaangalia kwenye mfano Hebrew 8:2, neno tunalosema ndio hili, tunaye kuhani mkuu, muhudumu wa ile hema, sken, ambayo hilo neno pia ndio hilo hilo kwa maana ya sanctuary, holy place. Kwa hiyo hagion, sken ndio maneno anayozungumza. Tazama, tazama, unaona, tazama Mungu yuko pamoja, nikae, to tabernacle, to dwell. Ndio unaiangalia hiyo neno kwamba anakaa wapi, unaiangalia hiyo neno kadosh. Mungu anapokaa na watu wake, unaona hiyo habari ya utakatifu, na ndio maana anaeleza jina lake ni takatifu, the holy name. Wakati anakomboa Waisraeli akasema, mwambie Musa, mwambie katika ile Kutoka 19 ile aya 6, akasema mtakuwa kuhani mtakatifu, ya uzao wa kikuhani mtakatifu, watu wa miliki ya Mungu. Waambie hivyo, holy. Unaangalia pia kwenye Leviticus 19 verses 1 na 2, anasema Moses, tell the children of Israel they will be holy because I am holy. Hii ni God's attribute ambayo ina engulf, ina meza kila kitu. Na ni kwa nini anapojitambulisha kwetu anajitambulisha na sifa ya utakatifu, ingawa sisi wanadamu tunaifahamu kidogo sana. Sisi tunafahamu sana Mungu mwenye upendo, tunafahamu sana Mungu mwenye rehema, tunafahamu sana Mungu mwenye fadhili. Tukiongezeka sana Mungu mwenye rehema anasamehe, lakini mara chache mno kufahamu ni mtakatifu. Na ndio maana ukipata nafasi ya kuona ibada kule juu mbinguni, utaona Isaiah 6 verses 1 down to 6 wanaimba holy, holy, holy. Hawaimbi mwenye upendo, mwenye upendo, mwenye upendo. Hawaimbi hivyo. Wala hawaimbi Mungu mwenye rehema, mwenye rehema, mwenye rehema. Hamna, wanaimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Kwa nini hawaimbi zile zingine? Wanaimba tu mtakatifu. Ukienda kwenye Revelation 4:8 unaona wale wenye uhai wanne, wazee 24, malaika elfu mara 10,000, kumi mara elfu, na wanachoimba mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Kwa nini sisi mahubiri yetu mengi Mungu ni pendo? Ni vizuri. Nyimbo zetu nyingi Mungu ni mwenye rehema. Ni mara chache sana ukisikia watu wanahubiri juu ya the holiness of God. Na kuna reason why. Na ni mara chache sana uone kwaya wana nyimbo zinazohusu holiness of God. Why? Ibilisi anajua tukisahau the holiness of God hakuna mahala tunaenda. Ukishasema salvation ni kwa kuwa tumekuwa declared holy saints. Kwa hiyo karibuni patakatifu na kutakaswa, sanctuary and the sanctification. Tuombe.
Baba yetu wa mbinguni, tufundishe tena neno hili katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Mojawapo ya mambo ambayo yalinishangaza ni ile Waebrania sura ya 12 na ile aya ya 14 ilinifanya nifikiri sana. Anaandika anasema, jitahidini, ametumia neno moja hivi, anasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wangapi? Wote. Halafu akaendelea akasema, na huo utakatifu ambao hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Ile aya ni mojawapo ya aya iliyoanzisha study kuhusu Mungu ni nani katika maisha yangu. Anasema tuwe na amani na watu wote. Halafu anasema hakikisha unatafuta kwa bidii kuwa mtakatifu, maana hakuna atakayemuona Mungu asipokuwa mtakatifu. Haya, ikasema utakatifu ni nini? Nilipokuwa nasoma ndio nikagundua mambo haya. Katika Warumi sura ya 6, naomba usome Romans 6:22. Warumi 6:22. Uone Calvary inamaanisha, Calvary inamaanisha kuna nini huko? Msomaji,
Asante. Na inasema, lakini sasa mkiisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele.
huko vitu mkiseto tutaseto, lakini tukiwa tunaendelea kuna interference hivi na vile, Ibilisi atafurahi sana. Okay. Iangalie mic kama nayo iko sawa. Kuna mic ya anayesoma haiko sawa, jaribu labda nyingine. Yeah. Naomba msomaji urudie Romans 6:22 uone Calvary inahusu kutakasa.
Warumi 6:22 inasema, lakini sasa mkisha kuwekwa huru
Inasema tukishawekwa huru
na kuwa mbali na dhambi
tunawekwa mbali na dhambi,
na kufanywa watumwa wa Mungu,
tunafanywa kuwa watumwa wa Mungu,
mnayo faida yenu
tuna faida,
ndiyo kutakaswa,
na ile faida ni kutakaswa,
na mwisho wake ni uzima wa milele.
halafu ndipo tupate uzima wa milele. No sanctification, no eternal life. Nikawa najiuliza kwa nini? Kwani kusamehewa hakutoshi? Kwani ile reconciliation haitoshi? Kwa nini haitoshi? Anasema listen, Tumetengwa mbali na dhambi, tukawa huru. Anasema kama hicho kimefanyika, anasema kuna faida moja, lazima tutakaswe. Ndiposa mtu akutane na neno limeandikwa ameokolewa. No sanctification, no salvation. Hebrews 1. Hebrews 1 verses 2 and 3. Sanctuary and sanctification. Soma. Hebrews 1 verses 2 and 3.
Waebrania 1:1. Mungu,
Waebrania 1 mstari wa 2 na mstari wa 3.
mstari wa pili, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana
Mungu amesema nasi katika mwana,
aliyemweka kuwa mrithi wa yote,
ndiye ni mrithi wa wote yoyote,
tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
ndiyo kwake yeye kaufanya ulimwengu.
Tatu, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake
Aha. Kwa kuwa yeye ni karakteri, ndio neno la Kiebrania la Kiyunani. Kwa kuwa yeye ni muhuri wa ya chapa ya nafsi yake.
na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake,
Yeye ndiyo icon, that's a Greek word, chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote, halafu
akiisha kufanya utakaso wa dhambi,
akisha kufanya utakaso wa dhambi,
aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
ndipo akapaa kwenda juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume. Kwa hiyo unayozungumza ile Calvary inahusu kutakasa dhambi. Alipomaliza hiyo, ndipo akapaa kwenda juu mbinguni. Baadhi ya watu wanapozungumzia sanctuary services wanadhani ile the first apartment, ile the holy place, wanadhani haihusiki na utakaso. Sicho Biblia inachofundisha. Zile huduma za kila siku zilienda mpaka kwenye sanctification. Na ndio maana Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema akiisha kufanya utakaso kwa ajili ya dhambi, ndipo akaketi. Kwa hiyo unajua Paulo anaandika anaruka hapo, maana yake alipaa alafu ndo akaketi. So now yuko pale ameketi as the high priest baada ya kutakasa watu na dhambi. Ndio maana tunaimba tunasema damu ya Yesu inatakasa at Calvary. Sasa hii ndio inayozungumzwa, anatakasa, anatakasa ili tuwe watakatifu. Waebrania 10 na aya ya 10. Waebrania 10 na aya ya 10 inasema,
Inasema, katika mapenzi hayo umepata utakaso
katika hayo mapenzi yake tumepata utakaso
kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
kwa kifo cha Yesu Kristo. Mara moja tu tumepata utakaso. Kwa hiyo alikufa ili tutakaswe, sio tu kusamehewa dhambi, sio tu kuhesabiwa haki, kutamkwa hatuna hatia. Haiishi pale. Calvary inaenda mpaka cleansing, purification, kusafisha. Na hii ndiyo inayotajwa damu inatakasa. Kwa hiyo ndio faida yetu. Kwa hiyo leo tunaenda kuona vile Calvary ilichofanya. Na ili tujue ni nini alifanya Calvary, lazima tuende kwenye sanctuary. Ndio maana sanctuary, ile neno sanctuary ndio neno sanctification. Kama hilo neno lisingetumika, hatuna sanctuary. Mnifanyie sanctuary, maana yake eneo takatifu, nitakase.
Kwa hiyo ukitaja tu kuna sanctuary, unazungumzia patakatifu, unazungumzia utakaso. Jina lenyewe tu la sanctuary, neno lake ndio hilo hilo neno, kufanya holiness, kuleta utakatifu, ndio maana yake. Nani utakatifu unaoletwa na nini? Kwa nini utakatifu uje? Kwenye Second Corinthians, tusome hapo Wakorinto ya pili na ile sura ya 11 na ile aya ya 3, inatueleza kwa nini utakaso unahitajika. Hebu soma hapo.
Mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa
Nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake,
kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu,
asije akaharibu fikira zenu,
mkauacha unyofu na usafi wa Kristo.
na hivyo mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Alichofanya nyoka kwa mwanadamu, aliharibu fikira, na hivyo unyofu na usafi wa Kristo uliondoka. Lile neno akaharibu fikira, nous, the reason, the center of human, ambako ndiko reasoning, decision making processes zinafanyika pale. He corrupted. Lile neno analotumia lina maana tatu, ambayo ndio unaona kwa nini kadosh inahitajika. Lina maana tatu. Moja, Ibilisi ali corrupt self. Sin means corruption of self. That's the first thing. Ya pili, sin inafanya nini? Ina defile self. Kudefile maana yake ni kuchafua. Moja, dhambi inaharibu, kwa maana ina to corrupt. Kiswahili tunasemaje? Baki na hiyo hiyo. Kuchafua ina ile kudefile. Fanya kitu kichafu, dirty something. Nasema huyu amedefile. Kwa hiyo anahitaji ceremonial cleansing. Sasa defilement ndio jambo la pili. Kwanza dhambi ili corrupt self. Najisi ndio defile. Unajisi ndio defile. To corrupt, ufisadi. Sasa tumeanza kwenda kwenye karne hii ya siku hizi, ufisadi ni neno kubwa sana. Mpaka kule kwetu kuna mahakama maalum ya mafisadi. Unasikia corruption. Kwa hiyo kuna anti-corruption. So sin corrupts self. Two, sin defiles self. Inanajisi nafsi. Three, sin destroys self. Hizo terminology tatu ndicho dhambi ilileta. Wakati ana declare just, ambao tuliangalia ile justification, maana yake hahukumiwi tena adhabu, amechange position, akanitoa hapa nikaenda upande huu. Nilikuwa condemned, sasa niko justified. Hiyo ameifanya legally at the cross. Lakini wakati anafanya hivyo, hiyo ni declaration ambayo inatokana na sheria yake. Kwa sababu ya kifo cha Kristo tumehesabiwa haki. Ila wamehesabiwa haki, they are still corrupt, defiled and destroyed by sin. Hii ndio kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo wanafanyaje?
Justification inanitoa hapa, inaniweka hapa. Ikishaniweka hapa, maana yake ninamruhusu Mungu sasa afanye cleansing, kwa sababu ni mchafu, mimi ni fisadi. Amejustify ili aje sasa aniondolee ufisadi, aniondolee uchafu, ndiposa niwe hai. So justification is the first step in the plan of salvation inayokuingiza wewe theater that God may do operation. Kwa hiyo justification is like an ambulance, inakupick where you are, inakupeleka hospitalini, na hospitalini wanakupeleka ni chumba cha upasuaji. Now there, hapo ndipo sanctification inafanyika. Ondoa kama ni sumu, ondoa. Kama ni vipande vya chupa, ondoa. Kama ni ugonjwa huko hapa, toa. Hapo ndipo inaitwa sanctification. Na amekubali kwa sababu amekubali kuwa justified. Na justification inakufanya uingie theater. Na wengi wanaishia kwenye justification. Anaimba Mungu mwenye rehema, ananijua jinsi nilivyo, hana mpango wa kuacha dhambi. Hii anachosema Mungu umenideclare just, kwa hiyo let me remain here I am. Hataki Mungu alete visu, alete mkasi, alete kisu, akachane, afanye hiki na kile, kwa sababu kuna maumivu theater. Lile neno ambalo tunasoma kwenye 1 John 1:9 ni mwaminifu hata aweze kutusafisha kabisa. Si tunafikiri ni kuchukua ile na kufuta kitu kwenye ubao, kwenye notice board. That's not cleansing. Cleansing inahitaji kukata, kama ni kidonda inakuwa deep rooted cancer. Mungu anapitisha mkasi, anakata, anatoa hiki, toa hiki, anakata, damu inavuja, anafanya operation. Something ambayo ni ya muhimu, ni vizuri kujua hivi, aliyeshika visu, aliyeshika mkasi, aliyeshika nyembe ni mikono ya Muumbaji. Sasa nyingine unapong'ang'ania dhambi, ujumbe unakuja kwa sababu umekipenda sana maishani, you are used to. Ndio staili ya maisha anayopenda. Hata ukisikia neno unatafuta namna ya kurepel, tafuta maana ya kureact. And the people, they say, you are complicating the religion. There is grace of God. No. Hivyo vitu tumevifyonza muda mrefu, vimekuwa vitamu mno. Mungu anapotaka kuvikata, tunataka tuvitetee maishani mwetu, badala ya kukubali nitendee vile upendavyo, kwa kuwa bado uko kwenye mikono ya Mungu anayependa. Out of his love analibuke. Na sio kitu kizuri kwenye mwili huu wa dhambi, sio kitu kizuri. Hiyo ndio inaitwa sanctification. Kwa hivyo what is sanctification? Ni ceremonial or morally cleansing. Inahusu upstairs. Ibilisi alipoleta ile dhambi, alicorrupt hapa our thinking, our motive, our focus, our understanding concerning God was corrupted. Kwa hivyo Yesu anachokifanya ana cleanse. Ndio maana anasema anatutakasa ili tuwe watakatifu. Maana hiyo cleansing ndio inafanya tuitwe watakatifu, kwa vile tunafanana naye morally. Na hii ndio inaitwa sanctification. Na ninaomba watu wanne waje hapa. Kama bado kuna watu wanne wanakaaga hapa. Asante. Mnabarikiwa sana kuwa na huyu mtu wa Mungu.
Nenda sura ya Walawi 4 ambayo inaelezea position tofauti 4. Huyu atarepresent the anointed priest, kuhani mwenye kutiwa mafuta. Huyu atarepresent the congregation, kusanyiko la Israeli. Huyu atarepresent the prince or ruler, any political position or civil leader. Hapa huyu atakuwa ana represent individual, one person. Akasema hivi, Leviticus 4 ndio inaelezea sin offering, utoaji wa sadaka ya dhambi, na ndio inayozungumza inafanyikaje cleansing so that we become holy, sanctified. Ili tujue Calvary ilifanya nini, ni mpaka turudi hapa kwenye Leviticus, kwenye aya ile ya 3 mpaka ya 12, when the anointed priest sins. Na unajua ameanza hivi katika grades, akieleza hivi, kuhani is a very serious position. Naomba mnisikize vizuri. Ndiye anaanza wa kwanza. Amesema kwenye aya ya 3 mpaka ya 12, kuhani akitenda dhambi analeta ng'ombe. Analeta nini? Ng'ombe. Na akileta yule ng'ombe anafanya hiki tulichoangalia jana, tulin. Halafu anachinja, anachukua sehemu ya damu. Damu ya kuhani ilienda kuapply maeneo yafuatayo kwenye sanctuary. Moja, ilienda kwenye the altar of burning incense, ile madhabahu ya kufukiza uvumba ambayo iko very close to the curtain, ambayo ndio inatenganisha chumba cha pili, holy, the most holy place. Kwa hivyo anafika, ile damu inafika kwenye curtain, kwa sababu ile damu, ile curtain rangi yake ilionekana kuwa ni reddish, wakati ukiangalia material yake haikuwa red, kwa sababu ya damu inayofika pale, kuonyesha the sin of a priest is very serious because it is brought close to the most holy place. Nasikiliza vizuri. Religious leader, kiongozi wa kidini, kiongozi wa kiroho, kiongozi wa kanisa akifanya dhambi, it is a serious case. Nisikilizeni kanisa la Embakasi, don't undermine dhambi inayofanywa na leader wa kanisa ni biashara nyingine mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima ifike close to God at the mercy seat, pale ameketi pale, ifike kwenye curtain hapa. Halafu ile damu apake pembe ya madhabahu ya sadaka ya nani, madhabahu ya kufukiza uvumba. Kwa nini ile burning incense? Maana yake the sin of a religious leader, sikiliza vizuri, ina affect prayer life of a leader. Kwa hiyo ndio maana lazima ifike hapa. Halafu ile damu sio tu inaishia hapa, inaenda kwenye madhabahu ya sadaka ya kuteketeza nje. Ile ndio ambako ng'ombe na wanyama wote wanateketezwa, inaenda kwenye ile madhabahu kuonyesha ya kwamba kwa sababu ya dhambi you deserve death. Halafu yote inayobaki, Ni mafuta yanayochukuliwa na kuteketezwa juu ya madhabahu mbele za Bwana, na sehemu yote ya mnyama aliyebaki anapelekwa nje, anachomwa moto to ashes. Kwa hivyo kuhani, dhambi ya kuhani ameeleza ile aya ya 3. Soma tu aya ya 3, Leviticus 4. Soma tu aya ya 3. Dhambi ya leader, religious leader, kuhani, inaharibu watu.
Inasema kama kuhani aliyetiwa mafuta akifanya dhambi, hata analeta hatia juu ya watu, ndipo na atoe
Hebu soma. Akifanya dhambi, dhambi yake inaleta hatia juu ya Naomba usikilize, komea tu hapa.
watu.
Kwa nini? The sins of the teachers are the teachers of sins. Hivi umewahi kusikia kama Semba akifanya dhambi hapa, nimefundisha congregation kufanya dhambi? A priest is the teacher of the law. Kwa hiyo kiongozi wa Yesu ndani ya kanisa akifanya dhambi is a choir leader, is a whatever the department in the church. Akifanya dhambi, hiyo dhambi yake inakuwa mwalimu wa kwa dhambi. This is what God is teaching us. The sanctuary services and the message. Usije ukasema mimi na yeye na mimi ni mwanadamu, kwa hiyo hata nikifanya tu ni mwanadamu, hata wewe ni, hata mimi ni mwanadamu. Hey, when you are entrusted with God, usilete ubinadamu wako, usihalalishe dhambi, kwa sababu your sin corrupts the church. Na ndio maana walikuwa wameweka bamba hapa kwenye paji, holy to the Lord, mtakatifu kwa Bwana, hapa kwenye paji. Mavazi ya kuhani yote ilikuwa about holiness. Halafu leo we hear pastors, we hear church elders, we hear deacons and deaconesses fornicating and committing adultery. Where is this message? You lead people to sin. Hivi ndivyo kuhani mkuu alichofanyiwa. Na ndio maana hata kuhani mkuu, mpaka kuhani wa kawaida, any anointed priest. Na ndio maana kuhani mkuu, kwa sababu hakuna mwingine ataingia kule ndani, alikuwa anavaa nguo ambayo ina njuga na komamanga ili kwamba wasikie sauti yake. God is serious. Ndugu zangu, usi undermine sin unless you don't know the sanctuary ministry. Ukirudi kwenye sanctuary, huwezi ukaitreat dhambi kama kitu cha kawaida. And for us as leaders, that's why whenever we are appointed by God through church nomination and whatever, we are brought forward to be dedicated. The meaning, away from sin. Kwa sababu the very word Kodesh ina maana consecration, ina maana dedication, ina maana cleansing. Make them holy. Hiyo ndio tunayosema dedication, ndio tunayosema consecration, ndio tunayosema kuweka wakfu. Kodesh. Anasema a priest sinning anabadilika, anakuwa mwalimu wa dhambi. So ile damu lazima ije mpaka kwenye curtain. Mbili, congregation sinning. Mkusanyiko ukifanya dhambi, ameeleza vizuri kuanzia aya ya 13 mpaka 21, na ile dhambi ikafichamana, yani haikufahamika. Ilipojulishwa watachukua ng'ombe. The same with the priest. Dhambi ya kanisa ni betrayal of trust. Kanisa likifanya dhambi ni kufanya usaliti as a church, na dhambi yao ni kama ya high priest.
Na hivyo tofauti tu ni kwamba yule ng'ombe atawekewa mikono na elders. Hii ya kuhani ni yeye ndo atarini, lakini hii ya congregation, elders of the children of Israel ndio watakaoweka mkono ndiposa achinjwe. Na kuhani atachukua ile damu, atafanya the same procedure kama ilivyokuwa ni dhambi ya kuhani, to the curtain, kwenye madhabahu ya kufukiza uvumba, halafu mpaka aende kwenye madhabahu ya kuteketeza, na mafuta ndio atachoma moto, na kile kingine chote kitakuwa exposed nje, itakuwa ashes. Dhambi ya kanisa, kusanyiko. Kuanzia mstari wa 22 mpaka 26, dhambi ya kiongozi wa kijamii, civic ruler, civic leader, ruler or whatever prince in a political position. Ndio maana huwezi ukalinganisha hii nafasi ya priest, religious leader na civic leader. Naomba usikilize vizuri. Usiseme ho, mbona hata mawaziri wanafanya dhambi? Ho, mbona hata waliokuwa wamechukua wanasiasa wanafanya hivi? Religious leader is different from. Ndio maana hata wao mambo yakiharibika wanaenda kwa viongozi wa dini. I know even from Tanzania. Kwa bahati mbaya tu miaka inavyokwenda ndivyo inakuwa kama hatujui Mungu ameamini nini. Kwa hivyo huyu kiongozi wa kijamii, kiongozi wa kisiasa katika jamii, akifanya dhambi haleti ng'ombe, analeta mbuzi mme. Angalia vizuri inavyofanyika. Not sio bull, analeta he goat, mbuzi mme, na anafanya procedure za kulini. Lakini angalia tofauti, ile damu haiendi patakatifu. No, anapaka tu ile madhabahu pembe zake ya sadaka ya kuteketezwa, haingii chumba cha kwanza. Na sehemu ya ile sadaka alikuwa anakula kuhani, eating part of it ilikuwa as if imekaribishwa ile damu patakatifu. Kwa hiyo yeye ni kondoo na nini, mbuzi mme, na ile damu haingii patakatifu. No. Wakati ya kuhani na congregation vinaingia patakatifu, chumba cha kwanza inagusa pazia, inagusa madhabahu, inaenda kwenye madhabahu ya sadaka kuteketezwa. Lakini ya kiongozi wa kijamii inaishia kwenye madhabahu ya sadaka za kuteketezwa, haingii chumba cha kwanza wala haifiki kwenye pazia. Kondoo mme. Mtu akifanya dhambi kuanzia ile aya 27 mpaka 35, an individual anapitia ile process, na yeye na huyu wanafanana. Tofauti ni hii, huyu analeta mbuzi jike, individual ni mbuzi jike, na kama sio mbuzi ni kondoo jike. Utasoma tu hizo aya, ninafanya summary. Lakini cha pili pia wanachofanana, wanafanana damu hii haiendi chumba cha kwanza, inaishia kwenye madhabahu, kwenye pembe za madhabahu basi. Kwa hiyo nini Mungu anachofundisha? Mungu anavyodili na church member ni tofauti anavyodili na civic leader, sin of the congregation, sin of the anointed priest. Na hizi dhambi zote hizi zina neno moja, unintentional sin. Unintentional, ama wanaita the sins of ignorance. Wote hawa, hii dhambi inaitwa dhambi ya kutokujua. Mtu ametenda, kanisa limetenda, kiongozi ametenda, mtu mmoja ametenda, lakini hakujua ni dhambi. Atakapojua ndipo aliambiwa these are the procedures towards cleansing.
Na imetajwa karibu mara 9 kwenye Leviticus. Ignorance sins imetajwa kwenye 4 Leviticus verse 2, imetajwa kwenye 4 verse 13, imetajwa kwenye 4:22, imetajwa kwenye 4:27, imetajwa kwenye 5:15, imetajwa kwenye 5:18, imetajwa kwenye 22 Leviticus A, katika hiyo aya ya 18. Mpaka kula akasema kama mtu amekula kitakatifu bila kujua, anaporudisha aweke 1/5. Maana yake 20% ya price ya alichokula. Kwa hiyo zote ni dhambi za kuto kujua. The sanctuary is there for an intentional sin, unwilling sin. You have not made a budget for it. Wewe ni mwaminifu, unajitahidi kufanya mazuri na kutunza mapenzi ya Bwana, lakini unaanguka. Ndicho anachoandika Yohana ile First John 2:1. Watoto wangu wadogo nawaandikia ili msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye nini? Haki. Kwa hiyo hizi patakatifu iko kwa ajili ya dhambi za sio ambazo za kutokujua, sio za kufanya kwa makusudi. Ndio nimekutajia zile aya. Naomba sasa, asanteni sana. Naomba usome hiyo nani, Numbers 15:27 to 33. Numbers 15, Numbers 15 27 to 33. Hebu soma.
Numbers 15:27. 15:27 inasema, tena kama mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua,
Inasema mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua,
ndipo atasongeza mbuzi mmoja mke wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya dhambi, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya huyu mtu atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa.
sadaka ya dhambi kwa ajili ya huyo mtu, pasipo kujua, naye atasamehewa.
Mtakuwa na sheria moja kwa huyo afanyaye neno lolote pasipo,
Sheria ni moja kwa yule afanyaye neno lolote pasipo kukusudia,
kwa huyo aliyezaliwa kwenu kati ya wana wa Israeli
kwa mzaliwa katika Israeli na aliye mgeni anayekaa katika Israeli.
na kwa mgeni akaaye kati yao. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi,
Mtu akifanya neno lolote kwa kusudi,
kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo akataliwa mbali na watu wake.
dhambi ya mkusudi haina kafara. Umesikia watu wa Mungu? Wangapi wanasikia? Bonyosha mkono. Dhambi ya makusudi haina kafara. Kwa nini amesema hivi? Dhambi ya makusudi ni kumtukana Mungu, na dawa ya dhambi hiyo is to be cut off. Unajua cut off ndio ile Kristo ali experience at Calvary. Na Daniel ameandika vizuri, the Messiah shall be cut off. Ndio unaiangalia kwenye Isaya 53, alipigwa, he was cut off. Na ile Daniel 9 anasema the Messiah will be cut off. Yeyote anayefanya dhambi ya makusudi, sio kwamba ataleta ng'ombe, sio kwamba ataleta mbuzi, sio kwamba ataleta kondoo eti wafanye kafara. Never. Dhambi ambazo ni intentional, purposely planned, there is no cleansing. Huyo mtu atakatwa mbali. Nini msomaji? Endelea mpaka 33.
31. Kwa sababu amelidharau neno la Bwana
Kwa sababu amedharau neno la Bwana
na kuyavunja maagizo yake, mtu huyo atakatiliwa mbali
na amevunja maagizo yake. Huyo mtu atakuwa disconnected from the Congregation, from the family of God.
Uovu wake utakuwa juu yake.
Na uovu utakuwa juu yake.
Kisha
So the sanctuary, komea tu hapo. The sanctuary ni kwa ajili ya kutakasa dhambi za kutokujua, dhambi za kutokupanga, dhambi za kutokudhamiria. Hizo ndizo sanctuary imewekwa. Dhambi ya kuplani, ngoja nikaibe, nitaenda kutubu. What? You plan to sin because there is a sanctuary? Anasema no, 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 no. Hakuna ondoleo la dhambi za kupanga. Na ndicho unachokiona kwenye New Testament, Hebrews, kwenye Hebrews 10 verses 26 to 28. Angalia anachoandika, dhambi za makusudi hazina sadaka, hazina kafara. God has nothing to do with planned sins. Kwa hiyo usiweke bajeti ya dhambi kwamba Yesu yuko patakatifu. Don't plan to sin because Jesus is our high priest. Don't be tempted to sin willfully, knowingly, planned. Don't budget for sin. Hiyo ni kumtukana Mungu na ni madharau kwa kafara ya Kristo. For that case, hakuna kafara. Wako vijana wanajua kabisa, anaenda anaoa asiamini knowingly, na watu wanamwambia utabatizwa tu, maji yako mengi. What? Maji yako mengi. Mtu anajua tithe is holy, ana grab knowing, teach them to separate the holy things, vitu ambavyo ni vya kawaida, commons and the holy ones. Halafu anasema God is gracious, God is merciful, God is compassionate, He is always forgiving. Don't be tempted. There is no sacrifice for intentional sin. Hebrews 10:26 to 28. Soma.
Inasema, maana kama tukifanya dhambi
Inasema tukifanya dhambi makusudi,
kusudi baada ya kupokea ujuzi wa ile kweli,
wakati tuna ule ukweli,
haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi,
the cross is nullified and made void. Haibaki tena kafara. Kwa nini msomaji?
bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha.
Kutakuwa na hukumu inayotisha mbele yetu. Okay. Tukifanya dhambi makusudi baada ya kufahamu ujuzi wa ile kweli, haibaki tena kafara. Kafara inapoteza nguvu. Unaposema there is power, wonder working power in of the Lamb, there is wonder working power in the precious. Oh. Ukisikia there is power, ni dhambi ambazo sio intentional.
When we plan to sin, there is no more power in the blood. Kama unataka kuifanya damu ya Yesu iwe powerless, budget yourself to sin. Inapoteza nguvu. Badala yake kuna hukumu ya kufanyaje, msomaji?
27 nirudie, bali kuna kuitazamia hukumu yenye kutisha na ukali wa moto ulio tayari kuwala wao wapingao.
Hukumu yenye kutisha na ukali wa moto tu utakuwa mbele yetu ikiwa tutafanya hivyo. Aha.
28 Mtu aliyeidharau sheria ya Musa
Mtu aliyedharau sheria ya Musa alikufa bila huruma.
hufa pasipo huruma kwa neno la mashahidi watatu.
Wawili ama watatu.
28.
Waonaje sasa?
29 Mwaonaje?
29. Waonaje?
Haikumpasa adhabu iliyo kubwa zaidi mtu yule aliyemkanyaga mwana wa Mungu
Dhambi ya makusudi ni kumkanyaga mwana wa Mungu
na kuihesabu damu ya agano
na kuihesabu Calvary,
aliyotakaswa kwayo kuwa ni kitu ovyo,
alafu tunaona ni kitu ovyo
na kumfanyia jeuri Roho wa neema?
na ni jeuri kwa Roho Mtakatifu. You know, some people don't know anaposema Yesu dhambi ya kumkufuru Roho, kufanya jeuri, kwa sababu the Holy Spirit points us to the cross. Halafu with all the knowledge, after being cleansed, we live sinful life purposely, intentionally, willful. Anasema ni kukanyaga Kalvari, ni jeuri dhidi ya Roho Mtakatifu. There is no cleansing for those. This is the sanctuary service and the message. Ukisikia leta kondoo, leta mbuzi, leta ng'ombe, ni dhambi za kutokujua. Yaani haukupanga, umejikuta umeanguka. Si kwa sababu ulipanga ngoja nichukue rushwa, lakini nitakuja nipige magoti, Mungu ni mwenye rehema. You plan to bribe kwa ile ground kwamba God will forgive. Hiyo inaitwa presumption. When we use the character of God as a shield for me to sin. Na ndio maana unaona dhambi inaweza ikanimaliza, ikakumaliza kwa kusema Mungu ni mwenye neema, tukasahau hiyo neema ilivyo, the grace of God and the faith of Jesus vinapokutania na anavyotuonyesha. Calvary inatuonyesha dhambi ni mbaya, ina corrupt. Dhambi ni mbaya, ina defile. Dhambi ni mbaya, ina destroy. Nimekuja Calvary ni kudeclare you are forgiven, you are justified, you are reconciled. Now come, allow me to cleanse your dirtiness inside, to cleanse your problem inside, ili uwe clear, ufanane na mimi kwa ile corruption ya devil ndani ya akili yangu na akili yako. Halafu sasa ndio faida ya kutakaswa, tupate uzima wa milele. Halafu tunasema there is the grace of God. Watu wanasoma ile Romans 5 verse 20, dhambi ilipokuwa nyingi neema ikawa nyingi zaidi. Wanasema unaona, so kama dhambi ilikuwa nyingi neema ikawa nyingi zaidi. Hawanaishia pale, hawajui ni nini pale wanazungumza. Ukienda kwenye Romans 6 verse 1 to 2 anasema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema iwe nyingi zaidi? Should we continue sinning so that the grace should abound more? Paulo anasema no, not. Anasema God forbid. Kwa nini? Sisi tulioifia dhambi tunaishije kwenye dhambi tena? What? Paulo anachosema ni nini? Ukisema neema ya Mungu ni nyingi, maana yake amekuondolea kwenye dhambi na amekushindia dhambi. Hiyo ndiyo evidence ya neema ya Mungu kuwa nyingi. Sio neema kuwa nyingi huku ninaishi maisha ya dhambi alafu nasema neema ni nyingi. No, Neema ikiwa nyingi, maana yake hatuishi maisha ya dhambi. Na anatumia lile neno not at all, anatumia lile neno never, God forbid. Ni kama anasema koma, hatuwezi kufia dhambi halafu tena tuishi kwenye dhambi. Ndio maana Paulo akaandika kwa Tito 2:11 na 12, neema ya Mungu iokoao wanadamu wote imefunuliwa. Halafu akasema aya ya 12, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za dunia ili tupate kuishi kwa kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. So the grace of God teaches us to shun evil, teaches us to be holy, teaches us to have self-control in this world we are living. Kwa hiyo ukiona mtu anasema continue into sinning because there is a grace, hiyo ni grace ya mhubiri huyo, mwachie grace yake. Lakini neema ya Mungu iliyofunuliwa inatufundisha kukataa dhambi, tuishi kwa utauwa, tuache tamaa za dunia katika ulimwengu huu wa embakasi. Mnifanyie patakatifu nipate kukaa kati yao. Amehakikisha anatutakasa. Akitutakasa ndiposa aje kutuchukua. So after sanctification ndipo unakutana na glorification. Siku Yesu anakuja ndipo anatukava kwenye glorification. We believed him, so we were justified. He is now saving us through cleansing. That is sanctification. At the end of this process, we shall behold him come. The glorification. Kwa hiyo sanctuary inaeleza seriousness of sin and human dilemma. Halafu inatueleza God's provision, the universal solution of God, Jesus Christ at the cross. We are forgiven, we are justified, we are reconciled, we are redeemed, we are sanctified. At the end of everything, we will be saved. This is good news. Let's not be friendly when it comes to the issue of sin. No. Na neema yake ndio itatuwezesha kusema no. Na ndio inayotufundisha. Na Mungu wetu atusaidie kuwa na mtazamo sahihi kuhusu dhambi kama alionao yeye na alivyouweka kwenye sanctuary. Nikiona nina struggle, ndio maana Yesu yupo. Ndio maana Yesu yupo, na hakuna dhambi inayozidi neema yake ya kutushindia. Huo ndio uhakika aliotupatia. Anachotutaka ni hivi. Mungu anataka tuiogope dhambi kwa sababu ina corrupt self, ina defile self, ina destroy self. Na kwa sababu ya rehema zake Kristo amechinjwa. There is power in the blood of Jesus. Wakati tunaimba huo wimbo, na unaimba ili damu ya Yesu idhihirishe neema yake, simama pale ulipo. Na kama umepambana maishani mwako na unaona kabisa tumaini la wokovu katika damu hii, wakati tunaimba, wewe tembea tu uje hapa mbele, Yesu akushike mkono, akuencourage. Usikate tamaa, hata kama umekuwa ukireso, usikate tamaa, dhambi isiwe maishani mwako. No, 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 no. Kuna neema ya Mungu itakuokoa kwenye dhambi hiyo na kupatia ushindi. Usikate tamaa. We are not forgotten. We are not forsaken. We are not. We are not. Kwa hiyo unapojisikia kuimba wimbo huo, unasogea mbele za Bwana. Neema ya Mungu iendelee kutufundisha kushinda dhambi. Tembea tu hapa, sanctification is ongoing process. Tunapoimba wimbo huu, choristers.
There is power. Tembea tu kama unahisi kuja mbele za Bwana. Mungu akujalie, patie nguvu ya damu inayotakasa ili uwe mtakatifu, akupatie mtazamo ule alio nao Mungu wetu. Tembea tu uje hapa, tutaomba tena. Pasa ataomba tena, Pasa Abina. Tembea tu katika patakatifu, tuna uhakika wa kutakaswa na kufanywa watakatifu. Kwa hiyo usikate tamaa, Yesu anatutakasa.
Would you be free from? Would you be free from the burden of sin? There's power in the blood, power in the blood. Would you, O evil, a victory win? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood.
In the blood of the Lamb,
Oh, the Lamb, there is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
claim the power in the blood to cleanse us.
Would you be free from your passion and pride? There's power in the blood, power in the blood. Come for a cleansing to Calvary's side. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
Kabla tujaenda beti zinazofuata, naomba usikize vizuri. Uliweza kula zaka, uliweza kula sadaka ukijua Mungu mwenye neema, na Mungu alijua hiyo ilikuwa unintentional. You knew not that. Ndio maana Mungu anatusamehe leo. Dhambi zote tunazotenda tukidhani kuna neema, ni kwa vile Mungu alijua hatukujua ukweli. And we want to thank God. Hata dhambi za kutokujua namna hiyo, bado Calvary is there. Na anataka atuhakikishe kwamba kuanzia leo kuendelea hatutaplani dhambi, kwa sababu ni kukanyaga kafara ya Yesu na jeuri kwa Roho Mtakatifu. Lakini we didn't know before. Ndio Yesu akasema, Baba, forgive them because they know not. Dhambi nyingi tunazozifanya hatukuwa hatujui kwamba hazina kafara za makusudi, na hiyo ndio inatufanya tumfuate Yesu mchana wa leo, kwamba Mungu, sikujua kwamba dhambi za kupanga hazina kafara. By the way, God knows from the anointed priest to an individual. As we sing, feel free to find this power in the blood. Stanza 3. Sogeni tu hapa, sogeni tu, ni nafasi yetu wote. Joini tu watu wa Mungu. There is forgiveness because we didn't know.
Would you do service for Jesus your King? There's power in the blood, power in the blood. Would you live daily his praises to sing? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb.
In the blood.
There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb.
Mungu atubariki, kwa sababu shetani ndiye aliyeaibika leo. Hata tuongoza tena kuplani maisha na kuweka nafasi hiyo, hata faulu tena. Ndio maana Yesu alisema watakase kwa ile kweli, Neno lako ndiyo kweli. Hii ndiyo neema ya kweli inayotufundisha. Pastor Abina kama yuko nasi. Okay. Pastor Abina hayuko pamoja nasi wakati huu. Niombe one church elder. Mungu ametuthibitishia kwamba alitusamehe hata bila kujua, kama alivyoombea wenzake wakati ule alipoombea wale watu wenzetu pale. Lakini Mungu atuondolee ule mtazamo wa kinyonge kuhusu uwezo wa kafara ya Yesu katika kutushindia dhambi, atutakase na tuishi maisha ya furaha kwamba kuna nguvu katika damu ya mwana-kondoo. One church elder aje hapa, ataomba kwa ajili yetu. Kama unaweza kupiga magoti, atakualika uweze kuomba. Ataomba kushukuru msamaha wa Mungu na uwezo wa damu yake kututakasa na namna ya kutusaidia kuishi tena chini ya neema ya Mungu inayotushindia dhambi. Pastor karibu, Pastor Abina karibu. Kwa hiyo ikiwa unaweza kupiga magoti utapiga magoti, na kama hauwezi kwenye afya yako utaweza hata kuketi. Pastor atatuongoza kwa ombi.
Tuamini. Baba yetu, Mungu wetu, jina lako litukuzwe, utukuke milele zote. Hakika mwaka huu umekuwa bahati kwetu sana kwamba tumetupata tukiwa hai na ukaweza kutupatia nafasi ya kuingia katika makambi ya mwaka huu na kuingia katika nyumba hii twalo katika jina lako Kristo Yesu.
Amen.
Tumekutenda dhambi, tumeenda kinyume na mapenzi yako. Dhambi zingine tunafanya makusudi tu bila kujua kwamba ulizifia kule Kalvari. Sasa tunajikabidhi mikononi mwako. Tazama kundi hili, watu wako ambao wamekuja hapa madhabahuni. Kristo Yesu, naomba kwamba uweze kuwapokea jinsi vile walivyo. Wamejioji, wamejiangalia na wakajua kwamba wakisongea kwako mambo yote yatakuwa salama. Sasa na mimi nawainua kwako kwamba sasa waanze mwanzo mpya katika maisha yao.
Amen.
Yesu, tembea pamoja na wao katika mwaka huu ambao tunaoanza. Kristo Yesu, kutana pamoja na wao.
Amen.
Ikiwezekana tena ukitupatia nafasi ya kuona makambi ingine, tutalisifu jina lako. Lakini kama itawezekana, tukilala mauti, Kristo Yesu, tulale tukiwa na tumaini, tukijua kwamba tunakungojea. Ujapo mara ya pili, tuko na nafasi ya kuingia katika ufalme ambao umetuandalia.
Amen.
Basi kama hatutalala tena, Yesu, utupe nafasi ya kwenda na kufikia wengine, tuwapelekee habari na ujumbe huu, Kristo Yesu, habari njema kwamba hivi karibuni unakuja na tutakuona mawinguni. Asante kwa mtumishi wako ambaye uliandaa tangu awali kwamba wakati na mwaka huu na makambi haya atazungumza na watu wako, watumishi wako wote wale ambao uliandaa kwa ajili ya makambi haya. Wamekuinua juu Kristo Yesu kwa madhabahu haya, watu wako wamekuona. Tunaomba kwamba sasa wafute wote karibu na ufalme wako.
Amen.
Tutakapotoka tena katika nyumba hii siku ya leo, watu wako watakapoondoka, wacha kila mmoja aenda akisema kwamba kweli tulikuwa nyumbani mwa baba yetu, tukamuona na hata tukamguza. Kama kuna mgeni ameingia hapa, tunamwombea mema, tukimwombea kwamba hapa ndio mahali anastahili kuabudu.
Amen.
Jina lako lipewe sifa tutakapoingia katika mgeni mkuu ambaye tunayemngojea, ambaye ni sabato yako. Napobariki watu wako Yesu wetu, usitupite kamwe. Jina lako lipewe sifa. Tumeona mkono wako katika makambi haya. Sasa hata yatakapoisha sasa vile yameisha, maana kesho tutakuabudu tukisherehekea kwa mambo makuu ambayo umetenda na maombi yale ambayo umejibu ambayo tumekuwa tukiomba katika juma mzima.
Amen.
Asante maana utatenda. Tumeomba katika jina lako Kristo Yesu mkombozi wetu.
Amina. Amina.
Shall I hear a big amen? I think wale walikuwa wanafikiria makambi inaendelea, we have come to the conclusion of our camp meeting. Tunashukuru wageni wetu, tunashukuru wasikilizaji, tunashukuru watu wa media na watu wa communication na kila mmoja. At this point in time, we want to go for lunch. And going for lunch means we are not coming back, but we are coming at 5 for official opening of the Sabbath. Mhubiri ataendelea na mafundisho ya prophecy, lakini tukipata lunch, we'll have a break to go and prepare for tomorrow. And come back at 5 so that we continue with the official opening of the Sabbath worship. Na Mungu awabariki. Mungu awabariki. Nani yule anatuombea tuende lunch?